É só trocar de roupa, viu? Para.
Yes, hello mpendwa mtazamaji, karibu tena ndani ya Amanya Media. Uko na mimi Aquila Mayenga. Kuna hii video ambayo nimekuwekea hapa.
Pode morder?
Ningependa kabla sijaweza kuzungumza jambo lolote kuhusiana na hii video ambayo nimekuwekea hapa, weza kuiangalia mpaka mwisho ili tuweze kupata muda wa kuzungumza, tuweze kujua ni nini kimenifanya mpaka niweze kuweka hii video hapa.
Eu caí aqui.
Vamos vestir, vamos.
Aí, ó. Escova.
Aí, tá vendo? O cachorro já tá latindo, né? Vê o povo, é só você vestir a roupa. Quieta, moça. Ô, vó.
Desgraçada.
Vó, a senhora vai quebrar meu dedo, vó. Hein, vó? Para. Vamos vestir essa fralda aqui, moço, ó.
Vamos vestir, desgraçada.
Vem. É só trocar. É só trocar de roupa, viu? Para. Não pode.
Vai, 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 desgraçada.
Ó. Ei, vó. Pode morder não, filha.
Vai lá embora pra lá pro inferno. Eu tenho um tanque o capeta com você.
Ó, vamos. Vó, eu quero só trocar a fralda da senhora, moça.
Aí, vai, vai, vai.
We, we, we. Jameni. Eh?
Vou fazer eu cair aqui.
Vamos vestir, vamos.
Aí, ó. Escova.
Aí, tá vendo? O cachorro já tá latindo, né? Vê o povo, é só você vestir a roupa. Quieta, moça.
We, we.
Ô, vó.
Hii video imeweza kufanya watu ndani ya mtandao wa TikTok, haswa wa Kenya, wamechemuka sana.
Desgraçada.
Wamechemuka sana. Watu wamekasirika, wanasema jameni, yani mtu anafanyiwa hivi. Imagine wewe, kuna wengine wengi hapa ambao ninawa address. Umetoka nchi yako ukaenda hizi nchi za huko nje, kama kwa mfano uko Saudi Arabia, uko Qatar ama uko wapi, unafanya hii kazi ya caregiver. Ni kazi nzuri ndio, na huwa tunapenda sana, manake tunajua ukiwa unafanya kazi kama caregiver huwezi ukalipwa pesa duni tu, hata mshahara wako ni pesa mingi kuliko yule mtu mwenye anafanya kazi ya nyumba. Lakini sasa angalia haya ambayo wanayapitia. Angalia mambo kama haya ambayo wanayapitia. Yaani ni mambo makubwa sana. Imagine as old as this nyanya is. Vile yeye ni mzee kiasi hiki, lakini anaweza akabul msichana wa watu, anaweza akabul mama wa watu fulani nchi kama hii. Huwa sometimes najaribu kufikiria kama nyanya kama huyu bado ako na ile roho ya dhuluma, anadhulumu mtu, yani anampiga akimtandika. Imagine what? Nyanya kama huyu na huu umri wake na vile anakuwa, lakini bado ako na ile roho ya dhuluma, anadhulumu watu wengine, yani anamtandika. Kuna huyu mwingine hapa, yani mpaka anatemea huyu msichana ambaye anamsaidia mate. Yani ina maana yeye chenye anachua huyu mtu ni mtu wa kudharauliwa, ni mtu mwenye hafai, ni mtu wa kutandikwa. Imagine. Na kwa sababu ni nchi ya wenyewe, kile kitu ambacho huwezi kufanya ni kumpiga back ama kumfanyia tendo mbaya. Manake this is where your salary lies. Hiki ndicho kitu ambacho unafaa kupitia ili uweze kulipwa. Halafu sasa kile ambacho kinanikasirisha zaidi zaidi ni pale ambapo mama wa watoto fulani, msichana wa watoto fulani ameweza kupitia haya yote. Ametandikwa, ametemewa mate, amepitia dhuluma za aina yote.
Alafu jamaa mwingine mwenye ako mahali fulani hapa nchini Kenya anamdhulumu ile pesa ambaye ameweza kutengeneza out of all this trouble. Inasikitisha sana. Na kama wewe uko hapo ni samburi ya Rafin TV, you must think well. Ufikirie na ufikirie vizuri. Maana hiyo pesa ambayo unadhulumu mtu kama huyu, kiukweli wacha nikwambie, haina mibaraka kwako. Hiyo pesa haina mibaraka kwako hata kidogo. Na nimekupa muda ili angalau uweze kuzungumzia hizi pesa ambazo umekoni watu, uweze kuonesha ile nia ya kuwasaidia ama ya kurudisha pesa yao. Refin TV umedharau, umekataa na umekaa hivyo. Sasa basi, sitaki kusema any more from here. Wacha niachie hapo. Lakini kile ambacho utakachokipata, utakuja hapa, utanitafuta. Utanitafuta. Refin TV, I'm addressing you. Utanitafuta. Wacha nirudi kidogo hapa kwa hii video. Wasichana wetu, kama umeenda Saudi Arabia na kazi unayofanya ni kazi ya caregiving, kazi kama hii, najua wengine wengi mumeweza unajua kuna venye sisi kama Waafrika and especially Kenyans, unaweza ukashikwa na hasira mpaka ukasikia kuchukua haka kanyanya ukatandike, lakini usifanye hivyo, maana hicho unachokifanya Mungu anajua. Hayo ambayo unayapitia God knows. Hizo dhuluma kutoka kwa watu nyanya kama hudhu, Mungu anajua. Wewe fanya tu mema, tenda wema, na muda utaisha uondoke hapo. Lakini nakwambia, you have done an investment for your life. Kile ambacho umekifanya to be polite kwa mtu mwenye akurudi kama huyu, mtu mwenye hata kumvalisha pambasi yenyewe ni shida, lakini unamvumilia, unafanya hayo yote. Si eti tunapenda kuyafanya. Najua na wengi nimeongea pamoja na wao, si eti hata wanapenda kufanya kazi kama hii. Manake kama ni kazi, unaweza ukafanya ile kazi yenye iko reasonable. Kama ni mtu unamcaretake, ni mtu mwenye pia anaweza akachua wewe ni mtu ambaye unamchunga. Na yeye pia hasiwe so harsh on you. Si mtu mwenye anaweza akakuja akakutemea mate, mtu mwenye anakutandika. No. Na wewe una find that peace of mind ya kufanya hii kazi na kuendelea kumsafu. Lakini shida ni pale ambapo unakutana na nyang'au kama hii. Mtu ambaye yani alisindililiwa ile roho chafu, roho chafu ikamuingia na ikamshika kabisa. Hata yeye huyu nyanya akifa, already atakufa akiwa anachukia watu fulani fulani. Wakiwemo akikuangalia hivi akiona wewe ni mtu mweusi, anajua wewe umekuja tu kupek, wewe umekuja tu ufai lolote lile. Ndio manake anaona chako wewe unafaa kutandikwa, unafaa kuburiwa, akupi nafasi. Tadi sao wanafikiria. Na ndio manake mimi ninawaambia tafadhali, kama uko hapo, kazi unayofanya yoyote ile, wewe jaribu to be polite kwa hawa watu. Why unangojea muda wako unafika, unamaliza, uondoke. Manake I'm very sure kama huyu nyanya hapo anapofanya haya yote, kuna watu mahali wanaangalia. Manake CCTV are all over, siko kila mahali. Uwezi ukampiga, uwezi ukafanya nini, they will report you. Utatoka hapo na tutaona mambo mengine ya ajabu ajabu. Lakini wewe vumilia. To mtu line zako na kukufanyia mambo yenye hayafai. No, kwanza sisi hapa ni Wakenya, naonanga Mkenya mwingine alikasirika akakunja ngumi na akatandika mtu sawa sawa. Mtu asikubuli mpaka kiasi ya kukuumiza. Hiyo nayo usikubali. Utetee haki yako. Lakini tunyanya kama hutu, mimi hata nimeangalia nimesema, hey, jameni. Na kilicho nikujia kwa akili kabisa ni yule mtu mwenye sasa atakuibia pesa yenye umefanya out of this. Very bad. Maisha sio rahisi, maisha ni magumu huko nje, huku nchini Kenya, kila mahali maisha ni magumu. Lakini pata pesa yako kihalali, pata chenye unafanya kizuri na usonge mbele. Lakini kama uko na complaint kuhusu Refin, mimi niko na yeye. Unaweza ukacomment ukaniambia, tukafaili, tunaendelea kukusanya hizo evidence zote, tena ana action utaiona hivi karibuni, utaona ana action. Nawapenda sana, endelea kusubscribe, endelea kusupport hii kazi ambayo pia ninaifanya, kuweza kuona kama yule mnyonge ambaye anafinyiliwa mahali fulani ameweza kupata haki. Mbarikiwe.